Mpendwa msikilizaji wa TVSibuka, kwa mara nyingine tena tumekutana kwa leo tena tuwe na neno la siku tunaposambaa katika nchi yetu na mahali pengine popote katika shughuli mbalimbali tunapoishi. Lakini ningependa kuzungumza kwamba tunapaswa wakati tunaishi kutambua kwamba tuko tunamhitaji Mungu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru sana tena kwa mara nyingine umetupa neema ya kukutana siku hii njema, na ili utupe neno lako la kutembea naye mchana kutwa, tukilitafakari na kuliishi, tukikupendeza na kushuhudia ulimwengu wema wako, ili kila mmoja asipotee, bali wote wafikirie toba. Utukuzwe mno kwa baraka zako ulizozikusudia kwa kila akuaminie kwa moyo wake wote. Bariki, nijalie nami mtumishi wako kunena kama upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu mpendwa, leo tutakuwa na neno la Mungu. Nataka tuzungumze kwa sehemu juu ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8, alafu tutaendelea kusoma mahali pengine. Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu au mwanzo wa mateso au tabu. Nitasoma maandiko mengine katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Korinto wa kwanza mlango wa 15 au sura ya 15 na mstari wa 50 mpaka 57. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kuto kuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Wa kufa uvae kutokufa. Nataka nikukumbushe leo kwamba tunaishi wakati wa mwisho, wakati ambapo maandiko matakatifu yanasema zitakuja nyakati za hatari, nyakati za hatari ambazo watu watakuwa wanajipenda wenyewe na kupenda fedha na kutenda kila aina ya uovu. Ni nyakati tulizo nazo, nyakati zinaitwa za hatari, kwa sababu watu wanafanya mambo ya hatari ya kutisha, lakini yakiwavuta kufikia mwisho ili hukumu ya Mungu ije. Sasa kabla ya hukumu ya Mungu kuna vipindi viwili vya kuja kwa Yesu. Kuna kuja kulichukua kanisa lake, yaani kuwachukua waliookoka, waliomwamini Yesu wakatubu dhambi zao na kumpokea mioyoni mwao, alafu wakaokolewa na wakaishi maisha matakatifu. Alafu kuna wakati wa kuja kwa Yesu, ule wakati wa kuja kwanza kunyakua kanisa. Yesu atakapokuja hakuna atakayejua, lakini wakati Mungu anajua sasa inatosha wokovu, idadi ya watu ambao nitaka waokolewe, na kipindi nilichopanga cha kwamba sasa nitashughulika na watu kuwatangazia kwa watu waokoke mpaka hapa sasa kimefika, atafunga. Atakapofunga atamwamuru malaika apige tarumbeta mbinguni ili Yesu ashuke awachukue waliokoka aende nao mbinguni. Na wakati huu unaitwa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Na Yesu atakapokuja wakati huo, atakuja, hatagusa dunia, ataishia kwenye mvutano wa mbingu na dunia huko huko juu, isipokuwa wale waliokoka. Itakapolia tu parapanda, maandiko yanasema kufumba na kufumbua, watanyakuliwa. Kwa kama umeokoka utanyakuliwa hapo. Na watoto wote ambao hawajui dhambi wala nini, wote watanyakuliwa. Lakini wote ambao walikuwa na dini hawajaokoka hawatanyakuliwa. Maana kitakachompa mtu haki ya kunyakuliwa ni kumpokea Mwokozi kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika roho yake, na kujitenga na dunia na uovu wote, na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu duniani wakati wote. Hao ndio watanyakuliwa. Itakuwa ni siku ya kufumaniwa, maana mtu hakuna atakayejua. Watu watakaendelea kama kawaida, wanaenda kazini, wanaenda wapi, itakuwa ghafla itakapopigwa tarumbeta hakuna mtu mwingine atasikia, ni hao tu waliookolewa. Alafu kwa nguvu ya Mungu watachomoka duniani, wataenda mbinguni wakiwa wamebadilishwa miili hii, wakivaa miili mipya. Alafu wanaenda kukutana na Yesu kule kwenye mvutano, wanashikamana, wanaondoka, wanarudi paradiso kwenye karamu ya inaitwa ya mwana kondoo ya miaka 7. Huku kunaitwa kunyakuliwa kwa kanisa, kuliondoa kanisa duniani ili duniani kianze kipindi kingine cha shida. Sio shida ambazo unaziona sasa, shida zaidi ya hizo unazoziona, shida zile kamilifu ambazo zinamfanya mtu mpaka aseme kwa nini nilizaliwa. Shida ambazo atatafuta mtu kufa hakuna. Shida ambazo atatafuta kuokoka hakuna. Wokovu utakuwa mwisho. Hicho ni kipindi muhimu sana. Ndio maana sasa kabla ya kipindi hicho cha kunyakuliwa kwa kanisa ni wakati wa wokovu. Ndio maana injili inahubiriwa sana, ili watu waache maovu, wakutwe wakiwa safi, wasipoteze nafasi ile. Sasa hilo ni jambo la muhimu. Lakini alafu baada hapo kuna kuja kwa Yesu duniani. Atakapokuwa atatoka mbinguni, Yesu atashuka kwa wazi, dunia nzima watamwona akishuka na umati wa mamilioni na mamilioni walioko mbinguni waliokuwa wameokoka. Anashuka sasa kuja kutawala dunia yote, dunia yote kama dunia. Huko kunaitwa kuja kwa pili, ambako kila jicho litamwona, hata waliomkataa watamwona, hata waliompuuza watamwona, hata waliosema Yesu ni nini wataona, hata wanaosema Yesu ni uongo tu watathibitisha. Maandiko yanasema kila jicho litamwona. Mungu atakupa umuone popote utakapokuwepo, na hata waliokufa Wote. Kwa mfano katika wakati wa kunyakuliwa waliokufa katika Kristo kabla Yesu hajaja, maana kuna waliokoka wameisha kufa tayari, wale watafufuliwa. Tukikutwa sisi wengine ambao tuko hai, Yesu atakuja pengine sasa, basi hata waliokufa katika Kristo, yani katika wokovu, watafufuliwa, alafu watabadilishwa, na sisi tulio hai tutabadilishwa. Hii miili itaondoka, tutavaa miili mipya isiyo na dhambi, ndio tunaenda kumpokea Yesu mawinguni. Sasa hiki kipindi ni cha muhimu, ndio maana unapoishi kila siku ujue Yesu anakuja wakati wowote, wakati wowote. Yesu anakuja, na hivyo ndio maana ujitangulie, ujitayarishe. Ngoja nisome andiko lingine ambalo linatuambia, anasema sasa hivi mpaka kanisa liondoke. Bila kuondoka kanisa Yesu haji. Na kanisa lina muhimu sana kuwepo hapa. Kanisa la Yesu Kristo, yani waliokoka, lina muhimu kuwepo. Hilo ndio linaruhusu, linazuia mpaka likamilike. Katika Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa 7 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, siri ya kuasi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kwa maangamizi kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Naona yuko azuiaye sasa Yesu asitokee. Nani anayezuia? Kanisa. Kuwepo waliokoka, hao ni kizuizi. Anasema kuna mambo mawili pale. Kwa nini Yesu asitokee sasa? Kanisa Yesu anashughulikia halijakamilika, anaendelea kulikamilisha. Anikamilishaje? Kwa kuwaimarisha waliokoka kiroho, lakini kwa kuendelea kuokoa wale wanaosikia injili inapohubiriwa. Ndio maana tunahubiri ili idadi inayotakiwa na Mungu ikamilike. Lakini pia wale ambao wameokoka waimarishwe, wawe na sifa kamilifu ya kuwawezesha kuishi mbinguni bila unyonge wowote, wawe mfano kamili wa Yesu Kristo. Hicho ndicho kinangojea kuwepo. Lakini cha pili, cha kwanza nimesema kwamba kuwakamilisha, lakini cha pili, wale ambao bado hawajaokoka waokoke. Waokoke. Ndio maana hupaswi kusema kama wasio wengine waliodanganyika tayari kwamba kuja kwake Yesu kutakuja lini, wamesema atakuja, atakuja, mwisho wa dunia huji. Mungu anavumilia kwa ajili yako. Maandiko yanasema hapendi upotee. Kwa Yesu anakuja kunyakua walio tayari tu. Na kwa maana hiyo leo hakikisha kila kunapokucha, kama umeokoka, uishi maisha safi, sio ya kujichanganya. Usio na wokovu ambao watu leo wanasema tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini walevi, wazinzi, makahaba, wezi, dhulumati, wanafanya kila aina ya uovu, lakini huko wanasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe yupi? Salamu ya Bwana asifiwe asili yake ni ya wale ambao Bwana anasifiwa mioyoni mwao. Yaani hawamdhalilishi Yesu, ha? Hawamtukanishi Ibilisi kwa tabia zao, mwenendo wao. Ndio maana anasema Bwana Yesu asifiwe. Na unaitikia, uhakikishe na wewe Yesu anasifiwa kwenye moyo wako. Lakini kama kwenye moyo wako unamhuzunisha, huwezi kuitikia amina. Kwa nini? Anasifiwa Mungu yupi? Maana Yesu anasema asifiwe ni naye moyoni. Kwa ndio maana mchana kutwa wewe uliokoka lazima ujilinde na dunia. Kwa sababu Yesu atakuja wakati wote, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda mwisho italia. Kufumba na kufumbua. Kwa dakika moja anasema, angalia nituambie ninyi siri, hatulala wote, lakini sote tubadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, Wasio na uharibifu, nasi tutabadilika, kufumba na kufumbua. Kama hivi tunafumba, ukafumba ukafumbua. Yesu amekuja kunyakua kanisa na walionyakuliwa wameondoka pamoja naye. Na saa hiyo maandiko yanasema hakuna anayejua, hata malaika. Yesu alipomuuliza wanafunzi akawaambia hata mwana, yani Yesu hajui, wala malaika, anajua Mungu tu. Kujua kama ni saa ya hatari. Sasa watu watakutwa wengine wanachinja watu, watakuta wengine kwenye uzinzi, watakuta wengine wanapiga watu, watakuta wanafanya vituko vya ajabu sana. Watafumaniwa. Na ukisha nyakuliwa kanisa tu, mabadiliko ya dunia yatatokea ghafla. Na hapo ndipo atakapoinuka, kama wahi kusikia unaitwa mpinga Kristo, Antichrist, yule aliye kinyume na Kristo, anajifanya kuwa badala ya Kristo, anajifanya kuwa yeye ni Kristo. Na wakati huo sasa Mungu ataanza kushughulika na kipindi cha mwisho, kushughulika na Israeli. Hicho kinaitwa kipindi cha Wayahudi kumgeukia Mungu. Kwa sababu Wayahudi Mungu anashughulika nao kama taifa, sio kama mtu mmoja. Sasa wewe ambaye umeokoka, sasa tunza wokovu. Unaenda kazini, unaenda sokoni, tunza wokovu. Unashinda nyumbani na watoto, tunza wokovu. Unashangaa wengine kazi yako ni kupigana nyumbani, ndoa zinavurugika. Utakutwa unapiga mke au mume, Yesu anatokea, utabaki hata kama ulikuwa umeokoka. Na ndio maana maisha ya sasa ni ya kujilinda mwenyewe, sio ya kuangalia mtu na ananichunga. Kwa mfano sasa hivi unaenda kazini kwako au kwenye shughuli zako, nani atakulinda? Huko hakuna mchungaji, hakuna Mkristo mwenzio au mtu aliyemwamini Yesu Kristo pamoja na wewe. Unakuwa peke yako, lakini Mungu yuko hapo hapo unapotembea. Unapolala yuko hapo hapo, chumbani kwako yuko hapo hapo, safarini yuko hapo hapo, sijui kwenye majumba unakolala ya guest pengine na safari yuko hapo hapo. Unachofanya anaona hapo hapo. Kila kitu kinakuwa recorded, unarekodiwa kila kitu. Ndio maana saa ya kunyakuliwa ni muhimu kuwa tayari. Kufumba na kufumbua. Linda maisha yako, mche Mungu. Dumu katika kuomba, dumu kumpendeza Mungu. Dumisha uaminifu. Kama ni mfanyakazi serikalini, hakikisha unafanya kazi yako kwa uaminifu. Huihujumu serikali kwa muda wala kwa mali, unapata halali yako. Maana Mungu anaheshimu kazi uliyopewa, anafuatilia umekabidhiwa dhamana hiyo, ni mwaminifu kiasi gani, kwa sababu hicho unachokisimamia ni manufaa kwa taifa lako lote. Kwa umewekwa tu kwa niaba hapo, wewe ni mwakilishi, unahitaji kuonyesha uaminifu wote ili Mungu atukuzwe, aseme kwa kweli huyu ameokoka. Wokovu wetu ni maisha matakatifu makamilifu yenye hofu ya Mungu, sio hofu ya kuogopa bosi, kuogopa kupelekwa polisi, kuogopa sio kwa hofu kumwogopa Mungu nisimkosee. Tuliokoka hatumuogopi polisi kwamba asije akanikamata. Tunaogopa Mungu nisimkosee kwa yaliyopangwa aidha na serikali au na jamii au na familia au na baba au na mama. Mungu tunapopanga yoyote anaheshimu, maana ametuweka kwa mipango, anatambua. Kwa unahitaji kuishi kwa uaminifu katika maisha yangu kila siku. Hapo Mungu anatukuzwa. Napona anafanya kwa uaminifu kila eneo la maisha yangu. Napofanya mema ni utumishi kwa Mungu, yawe ya kiroho, yawe yasiwe ya kiroho. Napofanya kwa uaminifu, mimi kama mchungaji nikihubiri kwa uaminifu, sio kuwatapeli watu, Mungu anatazama. Kama nahubiri nipate manufaa, nile na kunywa, Mungu anaona huyu lengo lake ni ili anywe, au huyu lengo lake ana mzigo wangu ndani wa kufanya watu wabadilike, waache maovu, waniche mimi, Wanifuate mimi. Mungu anajua. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya chochote akafikiri mtu hajui. Watu wanajidanganya, wanasema kwani wanajua. Ndio maana unaweza kudanganya watu, ukahubiri watu wengine waache dhambi, wakati wewe mwenyewe unatenda madhambi hayo hayo. Ndio maana wengine wameshindwa kukemea madhambi kwa sababu wana madhambi hayo hayo, kwa wameshindwa kuambia watu wengine waache dhambi. Sasa wewe ndugu yangu, shinda neno hili ukijua kwamba Yesu anakuja kufumba na kufumbua. Uko tayari kiasi gani? Je, umejiandaje unavyoishi na hakika? Na ndugu yangu wewe ambaye hujampata Yesu, unanisikiliza, Mungu anataka ujiandae. Unajiandaje kwa mwisho wa dunia? Maana dunia hii imewekwa akiba kwa moto. Imewekwa akiba kwa moto. Usije ukajidanganya. Ngoja nisome habari za neno la Mungu ambalo neno la Mungu ni kweli na amina. Nataka nikufungulie neno la Mungu uone kabisa kwamba kumbe Mungu anakuja upesi. Nijiandae, nijiweke tayari. Katika Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 7 inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, zinalindwa. Niendelea. Lakini wapenzi, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kuwa kukawia, bali huvumilia. Unaona, huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zake zilizomo ndani yake zitateketea. Naona mbingu ya sasa ambao watu inawavuta wanawake, wanaume, vijana, wanasema ponda maisha kufa kwaja. Anasema bwana, utaachaje starehe namna hii? Vyote vimewekwa akiba kwa moto. Kwa nini? Dunia hii imechakaa, haifai kuishi milele. Mbingu zimechakaa, hazifai kuishi milele. Ndio maana unashangaa mvua ya wasiwasi, hali ya hewa leo wanadamu wanapiga kelele. Kwa nini? Imeharibika. Ndio maana hata falme dunia za dunia zingepambana vipi, zitakuwa zinarekebisha kidogo, lakini vinaharibika zaidi. Kwa nini? Inavutwa dunia ifikie mwisho, Mungu aikunje kama karatasi aitupe motoni, pamoja na waovu wote humo. Sasa maandiko yanasemaje? Sasa itakuwaje? Katika mstari wa 13 anasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Tunatazama mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Hiyo ndio tunangoja sisi. Hii itakunjwa. Mtu angesema, je, dunia itakapokuwa nakunjwa, wanadamu watakuwepo? Watakuwa wapi? Wanadamu watakuwa wametupwa jehanamu, waovu wote wako jehanamu, na watakatifu wote watakuwa mbinguni. Na ufahamu kabisa kwamba maisha haya ni maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho mtu anaweza kukaa popote popote popote. Kwa mfano malaika hapo huwezi kusema kwamba yeye anaweza kupita hata kwenye moto asiteketee, maana moto wote una wote wa kiroho ambao utateketeza watu una amri ya Mungu. Kwa Mungu anaweza kushangaa ukaisha hata katika moto uteketei. Mungu amewahi kuonyesha mifano namna hiyo. Wakati mwingine walishuhudia watu kijiti kinateketea, kinaungua, lakini hakiteketei, lakini kinalipuka moto. Lakini pia Mungu ana uwezo wa kucontrol moto wote. Ukawa unapita ndani ya moto wala huungui, anaungua tu yule ambaye ni mwovu.
Unaonaje walipotupwa wale vijana watatu katika tanuru la moto? Maandiko yanasema walikuwa wanatembea ndani ya moto uliotengenezwa. Unao ulikuwa moto wa kawaida, alitengeneza mfalme kama adhabu. Lakini walipotupwa ndani ya moto wateketee, walishangaa walipoangukia ndani ya moto, wanatembea kama wanatembea nje hapa. Lakini wale waliowatupa, kwa sababu hawakuwa katika mapenzi ya Mungu, waliteketea hapo hapo mlangoni, wale maaskari walikuwa wanawatupa hao. Lakini wale walipoingia kwenye tanuru la moto wakawa wanatembea, wakashangaa, walikuwa watatu, wameongezeka mmoja, yuko malaika mle. Unaona? Kwa kuishi katika ulimwengu wowote wakati dunia inateketezwa si ajabu kwa Mungu. Ni Mungu, ndio maana inaitwa Mungu. Akili zake ziko juu sana, ufahamu wake hauchunguziki. Tunapewa sehemu tu kama viumbe vyake. Huyu ndiye Mungu na ndiye wa kuaminiwa peke yake. Shetani anamjua Mungu ni nani, mbele yake hutetemeka, na anajua kabisa hukumu yangu ikifika mimi nitaenda motoni, wala asibishana na Mungu hata chembe. Kwa utisho na mamlaka aliyo nayo Mungu. Mungu ni mkuu, usimtende dhambi. Shinda vizuri, tenda kazi zako vizuri, usitese mke wala mume, usitese watoto wala kuwadhulumu wazazi wala kufanya mabaya yoyote. Uwe mtu mwema kama Mungu atakavyo. Baraka za Mungu utashangaa zitakuelekea. Mchana wa leo mtafakari huyu Mungu, kumbuka kwamba kuna kunyakuliwa kwa kanisa. Je, mimi ni miongoni mwa wale watakaoepuka hukumu inayokuja, nitanyakuliwa au nitabaki hapa niingie kwenye kipindi cha mateso hapa duniani? Jiweke tayari. Tembea mchana wa leo, mche Mungu, tenda kazi zako kwa uaminifu, ishi na watu vema, uwe mtu mwema, uwe mfano katika mtaa wako, uwe mfano kazini mwako. Uwe kielelezo. Kama ni kijana, uwe kielelezo kwa vijana. Vijana wanasema, utaishije bwana maisha bila dhambi? Wewe kielelezo. Kwa nini? Unajua kuna saa ya kuondoka dunia hii mbovu, unaenda nyumbani kwetu mbinguni. Huko ndio kwetu, hapa tunapita tu, hapa ni wapitaji. Tunaingojea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Nilikufundisha juu ya muhimu wa haki juzi, kwamba tafuta kwa bidii mambo ya haki, ile Mathayo 5:6. Kiu ya mambo ya haki, kiu ya mambo ya haki. Tunapoomba, tunapotafuta, tunaita ile mbingu mpya na nchi mpya, tunaitazamia kwa shauku. Tutatoka lini katika dunia hii imejaa kila kitu kibaya? Tuingie katika mbingu mpya na nchi mpya ambamo tutakuwa mtawala atakuwa Yesu Kristo na Baba Mungu mtakatifu. Hapo kila mwanadamu Mungu atafanya mambo yote kuwa mapya. Kwa hiyo toka sasa hivi ukinyakuliwa, tunaenda moja kwa moja paradiso, kungoja siku ya kurudi Yesu duniani. Naye Yesu atakapokuwa anarudi duniani kutawala miaka 1000, tutarudi naye sisi tulikuwa tumenyakuliwa kwenda mbinguni. Siku ile mimi naingoja kwa saburi, kwa uaminifu kabisa. Natamani sana kumwona Yesu tukitoka katikati ya dunia hii mbovu ambayo inadanganya watu kabisa, ina artificial materials, vivuto ambavyo vya muda, vya muda tu vinaharibika. Hujaona kuna vitu vinaharibika? Vitu vyote hata wanavyotengeneza wanadamu vinachakaa. Lakini umeona siku yote imechakaa mbingu. Jua limechakaa kwamba limeacha kutoa mwanga. Vyote vilivyo na Mungu ni vikamilifu. Kuna vingine ambavyo mwanadamu ameharibu kwa sababu vilikuwa vya muda. Lakini sasa tunatazamia mbingu mpya. Katika maisha ya mbingu ile na nchi ile hakuna magonjwa, hakuna huzuni, hakuna maonezi, hakuna dhuluma, hakuna ubaguzi wala upendeleo. Ni mbingu takatifu, mtawala na Mungu. Hahitaji mwangaza wote, labda taa, umeme. Yesu Kristo ndiye mwangaza mwenyewe. Kule hakuna mchana wala usiku. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
Na kuonea shauku ujiandae kwa unyakuo, usije ukabaki. Na kuombea sasa Mungu akujalie neema, ufanye maamuzi na uchukue jukumu la kujisimamia maisha yako kiroho uliokoka. Na wewe ambao hujaokoka ufanye maamuzi ya kumpata Yesu ili usije ukabaki ukaingia na shetani kubaya. Mungu anazungumza mapema, sio kwamba anakutisha kwamba kuna hiki. Wala huwezi kumwambia mtu akamwambia bwana huku kuna simba ukasema ananitisha. Wakati anakuambia usiende huko ukasema ananitisha. Anakuambia kuliko angenyamaza ungekutana na simba lingekutafuna. Sasa anakuambia bwana huku kuna simba usiendelee na safari. Usema ananitisha. Fanya maamuzi, huyu ndugu yangu ananihurumia, geuka. Sasa tunapokuambia hebu na wewe jiandae kwa unyakuo, hatukutishi. Tunataka ujitayarishe, ujue kwamba kuna maisha yanayokuja ya hatari, ni yaweke sawa maisha yangu kwa njia za Mungu. Funika macho nikuombee. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa maneno haya. Mjalie ndugu yangu kujiandaa kwa unyakuo, na mjalie huyu ndugu yangu kufanya maamuzi, aingie katika maandalizi ya kuwa tayari kwa unyakuo, ampokee Yesu kama mwokozi wake. Akitafakari maneno haya, atambue kwamba yeye ni mtu tu, mwanadamu anapita, na maneno yako ni kweli. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yako hayatapita kamwe mpaka yote yatimizwe. Mbariki Roho Mtakatifu, mjalie maamuzi msikilizaji huyu, mjalie asipotelee duniani, aje kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.